Studio session sasa ni rahisi sana, kwani sitafuti notebook tena kuandika mistari yangu. Nikiwa na Big Makini ni kuchana tu.
Make money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa ome janja kama komani sababu ya dem zima mkwanja uone palipo patamkwa what napiga kazi watu hatutaki.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Siku nyingine nzuri tena hapa tunapokutana kwenye recap. Kama kawaida tunaangalia kile ambacho kina trend mtandaoni, kile ambacho kimetokea. Mara nyingi ni vitu ambavyo unavifahamu, lakini kupitia recap tunatoa mawazo yetu pia tunavyoona na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kama kawaida Chris Favors pamoja na Esco Donald.
Yep.
Bana, inakuwaje?
Tuko safi kabisa.
Ulitoroka jana wewe, ulikuwa wapi?
Eh,
Mzee wa makoloni, mzee wa makoloni.
Umebanwa, huyu jamaa kabanwa huyu.
Amna kidogo kidogo shida ya kifamilia kidogo.
Kataitiwa huyu jamaa.
Basi mara moja nikaenda kuweka sawa. Sio kifamilia kwamba nina familia mdogo wangu.
Shida ya kifamilia.
Hapana.
Basi sawa, tushaelewa watu wazima.
Piga simu ni bro, nipigia simu bro mara moja, njoo bwana. Kuna issue kuweka sawa hivi nini.
Okay.
Sasa huyo akajua kwamba eti sijui nini.
Kwa hiyo kaenda kwa mambo sawa.
Hamna, mimi chachiboi kitambo.
Sio kwa umeoa kimya kimya, unahudumia watoto wanalia wanataka muone baba.
Mimi nikioa lazima mtajua. Yaani mimi nikioa lazima mtajua yani. Hii ndio sehemu ya kwanza ya kujua ndoa yangu. Kama ni kamati, mwenyekiti hapa, katibu wa ndoa au sio?
Kwa sababu ruti zimekuwa zikatiki.
Mweka hazina, presida, tumemaliza.
Ruti kila siku hazikatiki.
Ah, sio kila siku.
Umeadimika bwana.
Kiguna njia.
Jana tu kulitokea bahati mbaya, lakini tunashukuru kwamba uzima upo.
Sema mapema ujue.
Jambo jema.
Au sio? Basi ni siku nyingine nzuri tena ambapo Harmonize ameachia ngoma mpya, video ambayo ni nyimbo ambayo ama ni wimbo ambao unapatikana kwenye album yake, sio?
Yeah.
Yeah.
Ya Afro East.
Hapo.
Unajua uzuri wa album bano, unachagua tu mwenyewe, toa hii video alafu album yake na nyimbo nyingi, kwa hiyo ni kupick tu. Kwa hiyo ameachia video ya ngoma inaitwa Falling in Love na ameshoot jamaa mmoja ambaye siku hizi naona anaukata sana na video za kibongo.
Bongo wamemnyima kazi kabisa.
Anazipata chache chache sana.
Yeah.
Justin Campos wa South Africa.
Yeah.
Unaona eh? Hiyo ni ishara kwamba wasanii wa nyumbani wamekwisha amini waongozaji wa hapa nyumbani kwamba wanaweza wakawapa kile kinachostahili.
Yeah, sure. Ni ishara nzuri sana.
Na hii ni video of course inaonekana kama ameifanya kipindi kile bado mambo ya corona hajaanza, sio?
Yeah.
Yeah, kwa sababu sio Tanzania ile.
Yeah.
Yeah.
Ile ni Saudi.
By the way, aliongea mwenyewe akasema kwamba video zote zishashutiwa bado tu kutoka.
Yeah, ni kutoa tu.
Ndio maana alisema kuna muda aliweka ile post kwamba video 14 zinakuja.
Yeah.
Kwa hiyo ndani amejaza silaha.
Kajaza silaha bado tu ni kuzitoa. Kwa hiyo anaangalia alisema kwamba ikifika kila video inayotoka ikifikisha views milioni 1 anatoa. Akaja kustop kwa sababu zote zishafikisha na zimefikisha muda mrefu. Akaja kudelay naona kumpa time Ibraah, lakini amerejea tena.
Okay.
Lakini ni ishara nzuri kwa sababu unakuwa huna pressure.
Yeah.
Unafikiria tu ni leo hii, kesho hii. Kwako wewe unakuwa huna kazi.
Of course.
Ni kuwapa tu mashabiki kile ambacho unataka.
Kwanza kufanya hivi kwa inahitaji uwe na hela nyingi kwanza.
Hakuna ubishi.
Yaani ukiona mtu ambaye anafanya hivyo sasa hivi, huyo hela anayo.
Kabisa.
Unajua tuliongea ile siku kipindi mwanzoni tumetoka album, wakati tunaichambua na kuzungumza tukasema kwamba kwa hiki ambacho amekifanya ngoma 18 zote kuzitengenezea video sio jambo rahisi sana, unaendelea vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mbali tu na kusema kwamba inabidi yeah, kama ni kweli zote zimeshutiwa kweli, itakuwa ni kitu kikubwa sana, na sidhani kama kuna mtu alishawahi kufanya kitu kama hicho, kwa maana ngoma zote za album
Kama alichosema ni kweli. Yeah. Yeah.
Hapana.
zikashutiwa video.
Watu wa gospel tu ndio wanafanyaga hivi.
Wasanii wengi wa gospel, yeah. Wasanii wengi wamekuwa wana utaratibu wa kuangalia zile hit song ama ngoma ambazo yeye anazipenda na ambazo zimekubalika sana, ndio hizo unakuta anazitolea video.
Yeah.
Of course hiyo iko dunia nzima, hata wasanii wa Marekani ndivyo wanafanya.
Yeah.
Hawawezi ukashoot video zote. Ni Beyonce tu ndio aliweza kuwashtua albamu yake ya Beyonce ilipotoka ikiwa na video zote kwenye album nzima. Au ni wanasema ni visual album.
Yeah.
Unaona?
So ndio kitu ambacho kwa alichokiandika kama ni kweli, basi Harmonize naye atakuwa akakifanya.
Okay.
Mimi namuelewa.
Yeah.
Unajua namuona ni mtu ambaye anapenda, unasema, kujitoa muhanga kwenye biashara yake.
Umeona, ni mtu ambaye pengine anapenda kufanya vitu ambavyo pengine wengine hawajafanya, kwamba hiki hakijafanyika, hajiulizi mara mbili. So yeye ni mtu ambaye anaangalia zaidi kwenye biashara yake. Kama mtu unafikiria huwezi kufanya hicho kwa sababu sio kazi rahisi, una ngoma 18 zote kuzifanyia video kwa msanii lazima kidogo uwe na budget ya kutosha. So kwake yeye ni mtu ambaye hajiulizi kuwekeza kwenye biashara yake.
Yeah.
Yeah, anajilipua.
Well, hebu tu address tembo waliopo kwenye chumba, sema let's address the elephant in the room. Ni kwamba ukweli sasa hivi muziki, musically speaking, tukiongea kimuziki, upinzani sasa hivi hasa hasa kule YouTube upo katika pande mbili sasa hivi,
Yeah.
Yeah, sure.
WCB pamoja na Konde Gang.
Before upinzani hapo kuna kitu ni kidogo. Unajua nilikuwa napiga mahesabu hapa kama ni kweli amefanya video zote. Tufanye tu labda kila video imefanyika kwa milioni 25, which ni budget ndogo.
Yeah.
Sio? Ina maana ni milioni 450 kwa album yote. Sio mchezo ujue.
Sasa hapo unapiga mahesabu milioni 450, amelipa milioni 600, kwa hiyo hapo kuna 900 na nusu.
Nusu bilioni inakaribia hiyo.
Yaani kwa muda tu mfupi katoa. Lakini ukiacha kuna vitu vingi vingi hapa vinataka hela pia vile vile. Kwa hiyo yeah.
Make video wanazofanya sio za bei rahisi ujue.
Yeah.
Kumlipa director, locations, wale vixens, na unajua kwa mfano kama One Night Stand ilivyokuwa na watu wengi, unaona, of course hiyo ni ngoma ya Ibraah, lakini kwa sababu yeye ni boss anahudumia yeye, lakini kwa mfano kama Bedroom Remix, Bedroom yenyewe sasa
Yeah.
Yeah.
hivi hii hapa. Kwa hiyo yes, kwa hiyo makadirio uliyoweka hapo ni sahihi walau kwa average kwa video ambazo anazifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kama kweli amefanya video zote sio mchezo.
Sio mchezo. Yeah.
Unapata wazi.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Mimi sikatoa hela kwa mashabiki bwana. Natoa ngoma anapotea hela.
Ana endorsement, kwa hiyo sio kitu cha kumshinda.
Yeah.
Yeah.
Anyway, turudi kwenye ile ambayo nilikuwa nasema kwamba let's address the elephant in the room. Ni kwamba kule YouTube upinzani, sisi tunapotengeneza story tunaona reaction ilivyokuwa kuanzia pale ambapo Ibraah na Harmonize walipokuwa wanashindana na Zuchu kwenye ile video, unaona trending kuanzia Kenya, Tanzania pia hapa, na sasa hivi baada ya ile performance ya Africa Day, Diamond ameweka video nyingine tena zaidi ya Quarantine ambayo yuko na timu yake.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Sasa hivi pia kuna hiyo performance yake ya Jeje ambayo ni Talk of the Town imeingia pia, alafu kuna Zuchu pale, bado kuna One Night Stand, na huyu Harmonize amekuja tena na hii, na kwa kasi ambayo unaiona so far, nilikuwa naangalia ndani ya dakika 11 ilikuwa na views 11,000.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi si na ngapi tangu iweze kutoka, wakati tunaongelea hapo tutatuambia.
Okay.
Kwa hiyo tayari unaona kwamba it's Konde Gang against WCB.
Yeah.
Unaona, na hiki watu walikitabiri ujue, na kimetokea kwa sababu unaona ni head to head sasa hivi.
Yeah, sure. Yeah.
Yani ni kitu ambacho kiko obvious unakiona, sio tu cha kuongea, lakini ukiangalia kwa upande wa trending kule unaona kwamba kuna huo mvutano, nitoe mwingine ni bandika bandua, na hii hapa tena ndio hivyo imekwisha ingia kwenye hiyo competition.
Niingie. Yeah.
Kwa hiyo lakini ukiangalia kwenye trending videos kwa sasa hivi sisi tupo pia, lakini nyingi zinazohusiana na Diamond,
Yeah.
Yeah.
kuhusiana na ile performance yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pana vita kali kweli kweli kwenye trending videos sasa hivi.
Yeah, na kwa msanii kwa kipindi hichi kama unaachia ngoma lazima kweli uwe umejipanga vizuri. Na unajua zamani ilikuwa kuna siku Chris alikuwa anaongea na Queen akamwambia mbona kuna ngoma yako ulikuwa yani wakati fulani ulisema utaitoa alafu haukuitoa. Akasema huwezi ukatoa ngoma wakati Simba ameachia, umeona, ameachia ngoma.
Ngoma ya.
Kwa hiyo lazima utulie kwanza yeye atoe, alafu baada ya muda na unaachia. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii walikuwa kuna kuogopa kwamba sasa hivi msanii fulani ameachia ngoma, mimi lazima nitulie kidogo, huu upepo huu upite. Umeona? Kwa hiyo unaona kwa Harmonize yeye ni mtu ambaye anaangalia, anaamini katika kazi zake, Anaangalia muda wake yeye, umeona, aangalie mbele nani kaachia ngoma. Umeona, ni nadhani hiki ni kitu kizuri kuamini katika kazi yako, umeona, kutokuhofia labda nani yuko mbele, na yeye pia yuko na mashabiki wengi, na kabla ya kuachia hii ngoma unaona kabisa aliposti, umeona, na ujumbe mzuri kabisa kwamba waambie.
Unajua, kabla ya hapa tulikuwa tunaongea Chris, nikakwambia kwamba muziki wa bongo ukiwa unafanya wakati kuna timu mnakinzana na timu fulani, kuna advantage kubwa sana, kwa sababu wale ambao ni wapinzani wako hasa mashabiki, unapotoa wimbo lazima watakuja kuangalia kuona huyu jamaa ametoa ngoma aina gani.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unaona, ni tofauti sana na wasanii ambao wapo tu, ambao mtu anatoa video nzuri sana, lakini kwa sababu hakuna wale watu ambao wanapenda kulinganisha kitu, au pia hana mtaji wa mashabiki wake nyuma yake. Kwa hiyo ndio maana wengine views milioni 1 wao wanazisikia tu kwa watu wengine.
Hii inanifanya nikumbuke mstari wa profesa anakuambia ili ufanikiwe unahitaji marafiki,
Unaona?
Marafiki.
lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui.
Kile zaidi inahitaji maadui.
Ndio hiyo point ambayo unaizungumza. Ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania ni wasanii ambao wamekuwa na hizo vuta nikuvute. By the way, ulikuwa unaniuliza kuhusiana na views.
Views sasa hivi.
Ina video yake na lisali moja mpaka sasa tunavyozungumza ikiwa na views 65,000.
Okay.
Unaona ni namba kubwa sana hiyo. So back to the point ya kuhusiana na upinzani ama mvutano uliopo. Nadhani hiki kitu kina advantage kubwa sana kwenye game ya Bongo, the way ambavyo imejiseti sasa hivi. Kama ni mtu ambaye pengine una haters wengi, basi ukitoa kazi zako elewa zitafanya tu vizuri, kwa sababu kama ulivyosema, yupo mwingine anakuja kuangalia tu ili akutukane, nafsi yake iridhike. Mwingine anakuja kutazama, hebu tuangalie leo katoa nini, ile leo katoa nini, kashakupa, kashaongeza idadi pale ya watazamaji wako. So unaweza kusema kwamba kwenye industry hii sasa hivi ule msemo wa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba pengine utofauti ama kutofautiana kwenye muziki hakujengi, kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwenye upande mwingine kuna advantage kimuziki, kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni utofauti wa pande hizi mbili, na ndio maana mmoja akitoa hiki, basi hata wale ambao pengine hawamsapoti watataka kwenda kuangalia mfanya nini ili tu wapate cha kusema. So unaweza kusema kwamba imekuwa na impact kubwa sana, na hata wasanii wenyewe wamelielewa hilo. Mfano kama Harmonize tunayemzungumzia sasa hivi, Fall in Love anaitoa kipindi hiki ambapo kuna mambo mengi sana. Diamond tunafahamu ana Quarantine na trend, lakini kuna Zuchu vile vile naye ana wimbo wake na trend. Plus alichokifanya kwenye wiki hii Diamond kwenye ile concert kina trend, sio Instagram mpaka YouTube. So na Harmonize sana anakuja kuweka muda huo, anajua, unajua zamani kidogo watu wanahofia, oh, kuna matukio kama haya mengi mengi, ngoja kidogo nipishe kidogo upepo ukae sawa.
Iko hivyo, yeah. Tulie.
Na wasanii wengi ulikuwa ukiwafanyia interviews wanakuambia hicho kitu kwamba anaona kidogo sasa hivi mambo hayajakaa sawa, fulani katoa ngoma bwana, sasa nikatoa, labda kuna matukio haya sasa hivi, sijui labda misiba aidha chochote kile, siwezi nikatoa kazi. Lakini sasa hivi wasanii hawaangalii hilo, wameona kabisa huu ndo muda wa kutumia fursa. That's why Harmonize ni mbishi, naweza kusema, ambaye yeye amekuwa siku zote anaamini sana kwenye anachokifanya.
Sana.
That's why leo ametoa Fall in Love na naamini itafanya vizuri vile vile.
Na kwake yeye inakuwa inamfaidisha zaidi kwa kile kinachoendelea, kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema, kwa sababu timu hii sasa hivi iko ya moto, akiachia yeye lazima watakuja. Of course ana mashabiki wake wengi pia, lakini upande huu mwingine pia lazima utaenda kuangalia huyu jamaa kaachia ngoma muda huu, kafanyaje huku,
Yeah.
Nini?
unaona?
Yeah.
Lakini sio msanii mwingine ambaye anaweza kuteka advantage hiyo, kwa sababu trust me, kwenda head to head na Diamond sio kitu rahisi,
Kabisa.
Lazima ujipange.
unaona? Na mara nyingi sana wengi huwa inawa cost. Huwaga inakuwa na advantage zaidi kwa wale ambao wapo katika timu upinzani. Tumeona kwa Kiba kipindi kile ilivyokuwaga enzi alipotoa zilipotoka Zilipendwa pamoja na ile ngoma yake inaitwaje? Yes, Seduce Me.
Yeah.
Unaona ilivyokuwa?
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi hizi timu pinzani zinapoachia nyimbo kwa wakati mmoja huwa kuna faida kubwa sana inayoendea pande zote mbili. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Harmonize pia amesoma huo mchezo, kwa sababu it's obvious kwamba wapinzani wake ni WCB. It's Konde Gang against WCB, na hata kwenye comments umekuwa ukiona mashabiki wanavyokinzana, wanavyokuwa na kutetea timu yao, lakini pia kucrush timu nyingine.
Ndiyo.
Yeah.
Unaona ngoma mbaya, sio ni nini, ni kitu kama hicho.
Kabisa.
Lakini trust me, kama msanii hauna hizo vibes za aina hiyo, wewe upo upo tu, yani wewe uwaga upo katikati.
Yeah.
Ni ngumu sana kuweza kupata views ambazo ni za kueleweka, labda kama una mashabiki loyal kweli kweli.
Iko wazi. Iko wazi kwa sababu unajua wengi ambao watakwenda kuangalia hii ngoma wataangalia kupata sehemu ya kukosoa.
Yeah.
Umeona, kuangalia kwamba nini ambacho pengine kimefanyika, kama kuna sehemu ambayo Harmonize amezingua, kwa watakuja wengi kuangalia upande wa makosa tu ambapo pengine amefanyika katika ngoma, na ukiangalia na wingi wa mashabiki wake inafanya nyimbo inatembea. So hiyo hali ya kuwa na watu ambao pengine wengi wanakupinga, umeona, na mashabiki zako, inafanya pia kwenye biashara yako inakuwa inaenda. So kwa Harmonize hii kama mnavyosema inamfaidisha vile vile, kwa sababu kuna wengi ambao wanampinga na mashabiki zake, so anapoachia kitu, anapokuja tunaona kabisa. Yeah.
Mimi nafikiri wasanii ifike muda waache. Unajua kuna mwingine amekaa tu labda anaogopa. Onesha kama kweli unataka kushindana kwenye muziki. Kwa sababu unaposhindana unaonyesha kiasi gani kwamba uko serious.
Yeah, sure.
Unapata watu ambao watakusupport. Wasanii wengi wamekuwa wana disappoint sana mashabiki zao. Inawezekana kuna watu wanajenga imani kwa mtu fulani, inafika time ana disappoint watu wake kutokana na kwamba pengine hawakipati kile ambacho alikuwa anakitegemea. Kwa sababu hakuna shabiki ambaye atakubali siku zote analialia tu, anaonewa na upande wa pili. Kama pengine wasanii fulani wanatumock sisi, amini mashabiki fulani wanatusema vibaya sisi kwa sababu msanii wao katoa kazi na vitu vingi.
Alafu huyo msanii wanayempenda haoneshi
Ehe.
Yeah.
like kuwa aggressive.
Yeah, kwamba anataka kufanya kitu kweli, nipo kwenye game nifanye serious, hakuna kitu kama hicho. So nadhani kwamba haya masuala ya kujiweka weka tu muda wote umepoa poa na nini sio kitu kizuri sana, kwa sababu kwa game yetu ilivyo sasa hivi utahitaji nguvu kubwa sana kuhakikisha pengine kazi zako zinasogea zinaenda mjini, wakati ulikuwa kuna urahisi mwingine ambao kama ungeweza kuweka userious wako katika kuonesha unapambana kweli kweli, nadhani mambo yangekuwa yanaenda. Mfano mzuri, kuna watu walikuwa hawamfuatilii P Mawenge, P the MC. Kilichotokea hivi karibuni kati yake na Nikki Mbishi kurushana maneno, akatoa ile diss track. Nilikuwa naangalia ile nyimbo imepata comments nyingi sana ule wimbo. Kwa nini? Mpaka Instagram. Kwa sababu tu watu wana kitu cha kusema. Like wasikiliza, oh, mchana Nikki Mbishi, wameenda mpaka kwa Nikki Mbishi kusikiliza kazi ile ngoma yake ambayo alitoa, kuona Nikki amefanya nini. So sometimes nakumbuka hata Waziri Mwakyembe alisema, kuna siku alikuwa anaulizwa kuhusiana na kinachoendelea kati ya Alikiba na Diamond, teams hizi kuvutana na nini, akasema kama hawatafikia kwenye stage ya kuumizana, kwa maana kushambuliana kwa kimwili na nini, ushindani ni mzuri, upinzani ni kitu kizuri sana kwa sababu kinakuza industry. Davido na Wizkid ambao tunawazungumza sasa hivi, nao mbali na kwamba mpambana kivyao vyao, lakini wameendelea kubaki pale majina yao kwa makubwa Nigeria kwa sababu tu ya ule upinzani ambao uliopo baina yao. The same na wasanii wengine ambao wamekuwa wakishindana siku zote, Cassper Nyovest na AKA wamekuwa ni marapa ambao wanazungumza sana Afrika, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi waliingia kwenye upinzani, nani anaweza kujaza sijui uwanja, AKA nani, Cassper kaenda kujaza. So vitu kama vile watu wanavitaka. Ushindani sio kwamba Tanzania tutakuwa ni nchi ya kwanza kufanya vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vipo na vinakuza sana industry yetu kama tutaamua kuvifanya in a positive way.
Na ushindani hilo liko wazi kwa mfanyabiashara yote ule, ili biashara inoge changamke, lazima mshindane. Umeona, iwe ni katika soka tunaona kuna ushindani, katika mziki pia. Mfano mwingine, juzi Chimbizi alikuwa ana press na waandishi, akawa anaongea kuhusu kufungua kampuni yake Biz Gang. Wameongea pale nini, lakini baada ya kuingizia tu kusema yeye ni bora kwenye trap kuliko kina Country na Lunya, unaona kabisa baadaye mtandaoni ikasaidia pia
Kwa kuna mjadala.
unaona. Kwa hiyo tunaona kabisa msanii anapozua gumzo na kuona na kutaka ushindani inakuwa ni nzuri, japo kuna wengine wanakuambia mimi sishindani na mtu bwana, nafanya mziki wangu, sishindani. Wengine wanaogopa wanaposema wasanii waweke wazi ushindani wao. Kuna wengine inakuwa ni ngumu kusema, yani kuonyesha wazi wazi. Sawa usizungumze, lakini pia hata kwa vitendo, ila kuna wengine kote huko hawapo. Yaani wao wanafanya tu mziki wao nini, maisha yanaenda.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anafanya kitu halafu wewe ushindani ni kitu ambacho anakipuuzia kabisa, kwa sababu hata sisi wenyewe tunajua kwamba tuna wapinzani wetu pia kwenye
Yeah.
Yeah.
hii anga ya YouTubers. Tunawaangalia, kuna muda wanafanya kitu kikali, wanasema da jamaa si wamefanyaje, no wametisha kweli,
Yeah.
Yeah.
unaona sisi tunafanyaje hapa. Inatupa motisha ya kufanya vitu vikubwa zaidi. And trust me, sisi kwetu tuko very aggressive.
Yeah.
Hatuwezi kuonyesha au kuwaambia, lakini tuko very aggressive.
Yeah.
Kila siku lazima tupitie wapinzani wetu wanachokifanya.
Yeah.
Naona okay, sisi tunaweza tukatokaje kwenye hii story na vitu kama hivyo. Na and trust us kwamba ushindani ndio kitu ambacho inakifanya SNS ama inatufanya sisi wana SNS tuendelee kwa mfano mtu anakuuliza Sky saa 11 saa 9 hujalala vipi?
Yeah.
Ni kwa sababu ya ushindani peke yake.
Naamini ukilala kuna watu watafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mambo hayawezi kuwa pale pale, inabidi mambo yasogee na yanasogea.
Kwa hiyo nitamshangaa msanii ama mtu ambaye yuko kwenye creative industry anaposema kwamba mimi sishindani. Anaweza akasema hivyo kwa public, lakini moyoni lazima kuna mtu ambaye anamuumiza kichwa na anataka kumbeat huyo mtu.
Yeah. Alafu unajua kama msanii unafanya mziki alafu hakuna mtu ambaye anakuumiza kichwa, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu utakuwa unafanya ukiamini kwamba pengine wewe umefanya unaweza kabisa. Kumbe kuna ungeangalia mwingine ambapo anafanya na kukuumiza kichwa, ungekuwa ulali, ungekuwa na kama anawekeza pesa yeye milioni 100, utaweka 200 katika video. Kama anaweka 300 utaweka 400 ili tu kutoa kitu bora.
Yeah.
Sasa ile pia inakufanya unakuwa unafanikiwa zaidi. Uweze kufanya kazi umetulia tu, mimi sishindani bwana. Unafanya kazi kawaida.
Niwaulize swali, mnapokwenda kwenye press conference, si wao wanaitwa waandishi wengi sana pale.
Yeah.
Mnajisikiaje pale ambapo the same story jamaa mwingine ana trend alafu nyinyi hamja trend?
Of course inafanya ujisikie vibaya kabisa.
Yaani inauma kwa sababu SS kwambie mtu.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho wanasema sometimes inabidi tuwe wa kweli, tuwe wawazi.
Yeah.
Kwa sababu mimi leo ukiniambia kuna tumejizungumza sisi ambavyo huwa tunakaa tunaangalia nani kafanya nini, nani kafanya nini, sisi tufanye nini, sio? Naamini hichi kitu kinafanyika na wasanii kwa sababu sisi tunakutana nao baadhi ya wasanii wanaongea hivyo vitu, unaelewa, huko nyuma, ila pengine hawavionyeshi huko social media, si ndio?
Yeah, wenyewe kabisa, yeah.
Lakini kwa nini usikioneshe kile kitu? I mean, yale ambayo unayazungumza huko sio kwa kuyaongea, kwa kufanya kazi, kwa sababu bwana fulani katisha na nini. Kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kujifunza kwamba pale ambapo unaona kuna wapinzani wako ama watu fulani wanafanya vizuri, na wewe kurelax ukijiweka tu kama bwana mimi sishindani na mtu, nafanya kivyangu vyangu na nini, hii inasababisha chuki, kwa sababu mwisho wa siku utajiona kwamba mbona vitu vyangu havisogei mbele, wenzangu vinaenda. Ndio pale unaweza kusema fulani ananizibia riziki yangu, unaelewa vitu kama hivyo. Huyu jamaa anafanya vizuri bwana, kwa sababu gani anatuharibia na vitu vingine? Kwa nini? Kwa sababu relax, wenzako wakaona opportunity, wakaamua kufanya kazi, wameingia kwenye ushindani kweli. Nakumbuka Babu Tale mfano mzuri, alipost siku moja Instagram akasema sisi tunafurahi, unajua kuona kwamba tumetoa hiki, sijui nani katoa hiki, wamefanya vile. Tunabishana hata sometimes Instagram ni vitu vizuri kwa sababu vinafanya vitu viwe controversial. Kuna utata unakuwepo ambao unafanya pengine mashabiki waanze kufuatilia nini kinafanyika leo, nani atajaza taifa, yani tufike kwenye hizo level. Tunashindana sasa kwenye upande huu positive, sio kushindana tu kwa kutukana na Instagram ama nini. Tushindane na tuone kweli kazi zinafanyika. So nadhani kwamba wasanii ifike time waache kuonesha kuogopa kwamba sijui jamii itanichukuliaje, huyu bwana mbona anaonekana yuko hivi sana, anataka kushindana na nani?
Kuogopa. Yeah.
Fanya kazi yako as long as unajua nipo kwenye industry. Kuna msanii mwingine pengine anafanya kitu kama changu lakini anafanya zaidi. Kwa hiyo ili na wewe uweze kuonekana lazima ufanye zaidi yake, na ndio pale tunapokuja kusema ushindani umeingia, sio?
Na usiogope.
Kwa nadhani wasanii waache na hiyo mentality ya kutaka kuogopa. Wasanii wote ambao wameendelea duniani wameshaonesha hiyo vitu wazi wazi. Ndio maana mtu leo kwenda Instagram akasema nyimbo yangu imefanya vizuri hivi na hivi, akabrag, kwa mtu mwingine ambaye anaamini katika anachokifanya sio jambo la ajabu. Lakini mtu mwingine unaweza kumsifia bwana, ngoma yako kali mwanangu, fresh tu mwanangu, nini nini. Show it like, tuoneshe kweli unaamini katika unachokifanya, si ndio? Kwa naamini waachane na hizo mambo bwana. Ifike time kwamba waone mziki ni biashara, na kama kuna biashara, wafanya biashara ni wengi na wateja ni hawa hawa. Yaani nyinyi wafanya biashara aidha mko 20 mnauzia jamii hii ambayo mko nayo siku zote. Kwa hiyo ili biashara yako iweze kufanya vizuri lazima uwe mbunifu kumshinda huyu mpinzani wako. So nadhani upinzani kwangu mimi naichukulia ni kitu ambayo iko very positive kama itaamua kufanyika katika njia nzuri.
Mimi namuelewa sana Chimbizi.
Nani, ukiwa humble sana kwenye hii industry, respect kuipata ni kazi ngumu sana.
Yeah. Unajua kuna wengine wanaogopa kama alivyosema Chris hapa, mtu kuonyesha kama anashindana moja kwa moja anahofia kwamba pengine anaweza kaachia ngoma afu ikafeli, watu wakazungumza. Kwa hiyo kingine, unapoamua kushindana usiogope. Watu wanaogopa, mtu anahofia kama nitafanya kitu kitafeli, nitafanya show labda nitaita watu itaingiza nusu, watu wataongea wataingia bure nini. Yaani mtu anahofia kwamba labda nikaandaa show yangu mwenyewe Mbagala, umeona kiingilio labda 5,000 alafu isijaze, mtu anahofia ile, lakini mwisho wa siku unajitoa tu mwanga kama Harmonize.
Nikurudishe kwenye wazo ambalo alikuja nalo yule nani yule underground akasema nitakujaza Next Door Arena.
Yeah. Ton trees. Ton trees, ton trees.
Anaitwa Ton Trees.
Yeah.
Hivi kuna msanii yote ambaye maarufu yupo kwenye industry alishawahi kufikiria kitu kama kile?
Hakuna.
Lakini from nowhere labda tukasikia leo Barnaba anasema mimi nataka kujaza taifa. Barnaba ana connection hakuna.
Ashakuja kina nani, Stamina na Roma ashawahi kudea hivyo pia.
Yeah.
Yeah.
Like nimemtoa Barnaba msanii yoyote ile mfano. Kwa sababu hawa ni wasanii ambao wapo kwenye industry, hakuna mtu ambaye anashindwa kumfikia. Hakuna support ambayo ataitaka itashindikana. Leo tu akaamua nataka kujaza taifa pale, mimi nijaze just show yangu mwenyewe, sihitaji msanii, sihitaji nani. Can you imagine hiyo kitu itakuwa na attention kiasi gani?
Kubwa sana.
Kubwa sana. Watu watashangaa, Barnaba, how comes kuna wasanii wanaokusupport na nini wanataka kujaze wa taifa?
Yeah.
Kwa hiyo naamini tu ni uwezo tu wa kujiongeza na kufikiria kwamba vitu vikubwa vinawezekana na vinawezekana kupitia competition.
Na hiyo ni spirit ambayo Cassper imemfikisha hapo alipo sasa hivi, kwa sababu alianza hivyo hivyo kudea kujaza viwanja, na katika viwanja vyote ambavyo alikuwa anasema alikuwa anapanda hadhi, anapanda capacity ya uwanja fulani, na yote alifanikiwa.
Yeah.
Lakini mwanzoni watu walikuwa wanahisi huyu jamaa chizi nini, huwezi jaza uwanja peke yako, lakini ameweza kuwa prove wrong wa South Africa, na sasa hivi trust me, South Africa hakuna rapper ambaye ameweka records kama Cassper.
Kachanganyikiwa.
Kwa hiyo ulichokisema ni lazima uwe na balls na kujiamini.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Let's talk kuhusu video ya hii video mpya ya Harmonize, Falling in Love. Video, wimbo unafahamika kwa wale ambao wamekwisha sikiliza album yake, kwa hiyo huko hakuna vitu vingi sana, lakini video very clean. Justin Campos kampa anachostahili. Huwezi linganisha na ile video ya mwanzo ambayo ya Mr Eazi, sio? Sasa alifanya Justin Campos pia.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Hii video kampa kitu quality sana.
Sana.
Yeah.
Sana, na tulikuwa tunazungumzia kwamba Justin Campos ameharibiwa soko kibongo bongo. Unajua kulikuwa kuna trend ya wasanii wengi kutoka Bongo kwenda kushoot South Africa. Ilikuwa kama hutawafuata Godfather basi ni Justin Campos.
Au Nick.
Ehe, Nick, yeah.
Yeah.
Unaona. So sasa hivi na yeye ameshaona kwamba kuna watu ambao huku Tanzania wanaweza kufanya kama yeye na zaidi yake vile vile. Na ndio maana unaona hata hii video ambayo ameitengeneza, ameishoot Harmonize, ni video kali sana, very clean na nini, ukiangalia haina watu wengi sana lakini imetulia, ni video fulani kali. Kwa hiyo nadhani anafanya video akijua kwamba Tanzania kuna madirector wazuri ambao wanaweza kufanya hata zaidi yangu. Ile naweza kusema kidogo imewapa heshima wasanii kutoka Tanzania wasio wanatolea vitu vibovu vibovu, unaelewa. Umezungumzia kazi ya Mr Eazi, tukilinganisha na hii Harmonize, ni hii ambayo ametoa sasa hivi Fall in Love ni bonge moja la video, na kwangu mimi nimependa kwa sababu nikawa nakuuliza yule dada ambaye ameonekana yule, nikadhani pengine Muitaliano hivi, sababu ukiangalia kidogo kama anafanana fanana.
Mweupe kweli, mweupe
Na zoom, Sara anakuja na kataa.
Ukimwangalia vibaya utadhani Sara.
Kumbe basi. Lakini mimi katika video kwanza waga naangaliaga story.
Yeah.
Umeona? Navutiwa sana na story ambapo unaitazama na unaielewa. Hii imeanza gari kama vile imeharibika, Harmonize anaangalia sehemu ya kupiga simu apate msaada, ghafla anatokea mtoto wa kike, umeona kwa urembo wake Harmonize anapagawa, anaacha ambacho anakifanya, anasahau gari imeharibika barabarani, hakuna msaada.
Anaacha alichokuwa nakifanya.
Wanazungumza pale, anachukua namba ya simu na unafahamu kichwa namba ya simu tayari.
Biashara imeisha.
Au sio ndugu yangu mwenye uzoefu kidogo kazi?
Sasa mbona nitupia mpira huo?
Sasa biashara imeisha.
Mpira wa kona, afu mimi siwezi kuruka vichwa ujue.
Umesema biashara imeisha, imeishaje biashara hapo?
Sasa ndio ulikuwa unaelekea huko.
Kwamba umegeuka biashara imeisha, mwenye uzoefu.
Lakini biashara ilikuwa imeisha. That's why Harmonize baada tu ya kupewa namba tukamkuta mchumba kaja akashaingia kwenye ulimwengu wake.
Na pale kidogo CEO umecheza kikapu.
Sana sana.
Pale katudanganya Harmonize.
Hamna pale. Wajua katika wasanii ambao wanacheza basket ambao of course kuna kina Roma, Mheshimiwa Temba, lakini aliye ni surprise afu ni mbaya kweli kweli ni Nahreel.
Oh yeah.
Naria anapiga basketball sana, yani zile chenga wanazitaga dazo zile.
Okay.
Wajua mimi basketball ni pro kabisa yani. Watu hawajawahi kuniona, lakini mimi like nilikuwa nachezea timu ya wilaya yani.
Oh.
Yani I'm a professional basketballer kabisa. Sema siku hizi ndambi nini inaniharibia.
Noma.
Alafu kingine uhaba wa viwanja
Yeah, sure.
Yeah.
maeneo haya, unajua viwanja inakuwa vigumu, yani inabidi ukifate mbali. Kwa hiyo kidogo nimekosa nani.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoangalia hapa nilikuwa hata kuna muda kama anapatia hivi, lakini kuna namna anavyorusha, anavyoshika mpira, unajua kabisa huyu sio mchezaji.
Yeah.
Lakini it's all good, ni idea nzuri sana.
Yeah.
Zile shots za juu za drones na walivyovaa na ule bidada alivyopendeza. It's a nice video, na ile sehemu wako na masela pale nini.
Yeah.
Sema big shout out kwa Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye anapiga code sana yani kwenye swala la kuvaa.
Ule koti ule.
Ameweza kujipatia sana.
Mzee wa pull up, pull up, pull up.
Yeah. Sema Mnyamwezi sana.
Kwamba hiyo
Mnyamwezi.
Yo, what's up?
Yeah.
Pull up.
Harmonize bwana.
Sema vile ndo vizuri, ulikuwa si humble. Sasa unaposema.
Wewe ukiwa humble, mimi nakwambiaje kwenye huu muziki ukiwa humble.
I see.
Niliwahi kuongea na AKA South Africa 2014. Nikamuuliza watu wanakuona wewe ni kama arrogant sana, yani kama unajishaua sana.
Yeah.
Akasema there is no place for humble rappers, for humble rappers in the game.
Yeah.
Au sio? Yani hauwezi tu kuwa humble. Akasema ukarimu, humility ni kitu muhimu, lakini huwezi tu kuwa humble, yani unakuwa mnyonge.
Yeah.
Unaona? So kwenye muziki utaheshimika zaidi kama ukiwa unajiamini.
Yeah, sure.
Believe in your craft, sio?
Yeah.
Lakini pia unajua kujiamini na dharau ni vitu viwili tofauti. Kuna ule mtu anadharau, lakini kuna mtu anajiamini, anaamini kazi yake kwamba hii ngoma ni kali.
Yeah. Yeah.
Yaani attitude kama za Chin Busy kama ulivyosema, Kwamba anaamini mimi napoteza wote yani.
Yeah. Yaani hahitaji wewe uweke mtazamo wako. Yaani hata ukiweka hawezi kubadilisha mtazamo wake.
Yes, mimi naamini kwamba mimi ni mkali kuliko wote.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo inasaidia sana kupata mashabiki na wakaamini kwamba wewe unajiamini, basi tuko na wewe. Lakini kuwa humble, si hivi nini, unaona?
Yeah.
Hiyo kidogo.
Lazima kidogo watingishe.
Yeah.
Ndio nzuri
Unajua, angalia hata Harmonize, kuna siku nilisema, tumekuwa tukiongea by the way mara zote kwamba amekuwa ni mtu mwenye mikwara sana, lakini once anavyoenda mbele ya mabosi zake, na maanisha mashabiki zake, angalia the way ambavyo anaandika caption zake kinyenyekevu, mashabiki zangu kwenye matamasha, sijui maskini wenzangu, sijui nini.
sana. Ndugu zangu nini?
Like anaelewa kwamba kuna sehemu ya kuonesha unyenyekevu, lakini kuna wakati ambao natakiwa nioneshe mimi najiamini na naelewa ninachokifanya, sio?
Na kuna sehemu ya kuonesha
Ndio maana unakuta kama hivyo mwenyewe amekuwa na play katika hizo side zote mbili, kwa mashabiki na yeye mwenyewe binafsi. Akienda kwake yeye mwenyewe, unaona wewe mikwara yake, captions za kibabe, sijui tell them I'm coming, kaweka emoji ya tembo pale mbele, sijui vitu kibao. So
Kwa mfano nakumbuka interview ya zamani kidogo ya Diamond alifanyiwa Times, akawa anasema kwamba kwa nini anapenda kuvaa cheni na kuweka meno ya dhahabu kwenye nani, kuweka meno ya dhahabu.
yeah,
Anasema mara nyingi sana akiendaga kukutana na Wanyamwezi kule labda wa Nigeria ndio anapiga hiyo yani, ili asionekane kuwatisha.
kuatisha kidogo.
Poa.
Msimchukulie poa, kwa sababu na hiyo ndio inamfanya anaheshimika.
Yeah.
Yeah.
Unaona, ukienda katika hao maeneo afu unajifanya uko humble sana, unalialia, wanakuchukulia poa, mimi nakwambia.
Yeah. Hakuna mtu atakupa attention hiyo.
Yeah.
Nilienda siku moja Harmonize alikuwa na show Mbagala. Ile ilikuwa ni Uno, nakumbuka H Baba akampa tuzo.
Uno live Mbagala.
Yeah.
Basi show simeisha, nikajua labda ameshaondoka. Sasa naangalia kwa mbali. Namuona yuko juu ya gari. Yaani amesimama yuko. Baadaye akashuka, ikabidi atembee kutoka pale ndani pale Mbagala kwenye ule uwanja ule. Akatembea kwa miguu mpaka barabarani. Ikabidi magari yasimamishwe kwanza. Zile daladala nini zikasimamishwa. Afu ipo katikati huku kuna mashabiki wanamfuana, yaani wanatembea naye afu mkono yuko kama vile Messi kapiga bao yani. Nikacheka sana. Alitembea kama kilomita 1 hivi.
Okay.
Umeona, ili kupata zile shorts nini, baadaye kuja kutusumbua huko mtandaoni. Na ilikuwa poa sana. Maana pia hata watu wake mashabiki walikuwa wakimsupport, wanakimbia naye yani. Kama kilomita 1 hivi wanatembea barabarani.
Okay.
Yaani kiufupi Harmonize ni mwanafunzi ambaye amefunzwa vizuri, akafuzu mafunzo.
Vizuri yani, kwamba show imeisha siondoki kwanza.
Yeah.
Na wakusanya tunaondoka wote.
Umeona wanatembea ni kama kilomita 1.
Of course inategemea na mtaji ulionao, nguvu ulizonazo, lakini I wish wasanii wengi wangekuwa na moyo wa ushindani kama huu hapa.
Yeah. Yeah.
Tungekuwa tuna wasanii wengi wakubwa, au sio? Lakini sometimes inakuwa inatofautiana pia kwa sababu inahitaji fedha kuweza kuwa na kudondosha ma project, hasasa katika kipindi kama hiki hamna show, hamna nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndio hivyo, it's Konde Gang against WCB kwenye vita vya YouTube trending.
Yeah, sure.
Tusubiri tuone itafanya vipi hii video kwenye video zinazo trend Tanzania, lakini so far kikombe kipo kwa WCB kwa sababu wana video at least tatu sasa hivi upande wao.
Yeah. Na uzuri YouTube sasa hivi wameruhusu kwa maana kwamba channel moja inaweza ikatrendisha video zaidi ya moja.
Yeah.
Yeah, unajua tofauti na ilivyokuwa zamani, video moja ikiingia nyingine inatoka.
Ilikuwa sure. Nimeona hata YouTubers wengine wenzetu wanatrendisha, wana video mbili na kuendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Hata Diamond mwenyewe sikaingiza video mbili.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba ile Quarantine pamoja na ile ya performance zote zipo kwenye channel moja.
Yeah.
Mimi nina hamu hii ambayo imetoka leo ya Harmonize ikishaingia kwenye trending namba 1 2, na hamu ya kusoma caption yake ataandika nini.
Okay, utaona tu.
Yeah, nasubiria caption.
Utaiona. Lakini Roma wamekuwa wabishi, Rostam wamekuwa wabishi.
Yeah.
Hawa jamaa, kuna siku nilikuwa nakwambia kitu nikasema Rostam, hawa jamaa ni watu ambao hawahitaji, ni wao wenyewe wana mtaji wao, mashabiki wao. Haitajalisha nani ametoa wimbo na wakati gani.
Yeah, sure.
Yeah.
Wakitoa wimbo utaenda utafika namba 1 na unaweza ukakaa kwa muda tu.
Yeah.
Unanielewa vizuri. Naweza kusema wameweza kuwin hiyo, wao wawili kukutana na kuwa na nguvu sana. Of course hata Roma mwenyewe akisimama peke yake unaona nguvu yake ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye upande huu wa hip hop kwa kweli kwangu mimi huku kwenye masuala ya trending, Rostam ni wasanii ambao waga wimbo tu ukitoka wana hizo muscles kama unavyosema za kufanya wimbo wao ukafika mbali, na sasa hivi unaelekea milioni 2 point something, just imagine ndani ya muda mfupi sana.
Wana muscles.
Kwa hiyo yeah, sio kitu rahisi sana kwenye
Kwa wasanii wa hip hop huwa sio kitu rahisi.
Of course, yeah.
upande huu wa hip hop.
So shout out sana kwa Roma pamoja na Stamina. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na discussion hii? Tulikuwa tunazungumzia zaidi kuhusiana na vita vya trending vinavyoendelea kwenye YouTube. Harmonize kaleta silaha nyingine kupambana vizuri zaidi kwa sababu One Night Stand ambayo yupo na Ibraah iko peke yake akishindana na vigongo huko. So tuambie kuhusiana na hiyo pia tulichozungumza hapa, competition, kitu gani ambacho kinakufurahisha, kitu gani ambacho kinakukera, funguka, au sio? Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Asante kwa kuwa nasi katika Recap hii.